Muungano wa Mapinduzi ya Kijani yani AGRA umesema kwamba ushauri wa kilimo katika vijiji utasaidia kuzidisha uzalishaji wa kilimo. Aliyekuwa waziri wa Ethiopia Hailemariam Desalegn, ambaye ni mwenyekiti wa AGRA, amesisitiza kwamba ushauri huo ni muhimu katika kuafikia usalama wa chakula katika bara la Afrika. Esther Mwaura na mengi.
Utumiaji wa mbegu za zamani unalaumiwa kwa kupunguka kwa mazao ya ukulima. AGRA inasema inahitajika kuungana na wauzaji wa mbegu ili kutafuta mbegu, kurahisishia wakulima kazi ya kutafuta mbegu.
We have to supply them with seeds, necessary seeds, not only seeds, but the seeds that the farmer wants. In most cases, we try to bring seeds which the farmer doesn't like, and they resort back to their traditional seeds.
Zaidi ya hayo, AGRA inapanga kufunza wakulima 500 njia za kisasa za kufanya ukulima na jinsi ya kupunguza gharama ya uzalishaji.
It has to be unlocked so that the farmers can produce and increase their productivity and get appropriate value and price for their produce.
AGRA pia inapanga kupea wakulima ushauri katika vijiji ili kuongeza mazao ya kulima. Kupitia mpango wa vijiji wa ushauri, wauzaji mbegu watapata mbegu kutoka kampuni za mbegu ili kusambaza kwa wakulima wakati wa kupanda.
We are in discussion with the governors and the Council of Governors for other counties to come and run and start introducing the VBA methodology, because as a country we need to be food secure. We are not yet there, but if we can do the right things, we can very quickly transform our rural areas to become food secure and farmers to get better income.
Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.